Timu mbili tofauti. Namungo na Young Africa tofauti. Style of play ya Namungo, style of play ya Yanga tofauti. So una approach, maanake kocha mwenyewe mgeni amekuja anajaribu kuingiza maingizo mapya, na ndio maana juzi kuna mchezaji ambao amemsifia mechi ya kwanza, mashabiki wamemsifia. So anajaribu kuingiza vitu vyake. Mimi najaribu kusema kuwa same player different strategy. Unaona? So mimi wachezaji wangu maybe wanaweza kuwa ni wale wale, lakini approach ya match itakuwa tofauti. Maana yake tunafanya nini? Tunasema sisi hatuendi ku sit back, eh? Sisi hatuendi ku sit back, tunakwenda kucheza na mashabiki wetu wale wote waliopo Dar es Salaam na wale wa Mwanza watakuwa maybe kwa runinga waangalie mpira utakuwa mzuri na tutaattack. Hakuna siku nacheza na timu kubwa nitasema nakaa nyuma. Kaa nyuma utakuwa unajipa mzigo kwa vijana wako. Na umeona juzi maybe Namungo kule tumesema tunakwenda tutaattack na tutaattack. Watufunge, tuwafunge, yote yaende. Lakini najaribu kuangalia mimi ligi ya Tanzania nafikiri naifuatilia.
Tiketi namba 50 aelekea tela namba 2.
Na mechi mingi za timu zote mimi nafuatilia. Nikipata muda nakaa sana na natizama mechi zao. Nimeangalia mechi za Pamba msimu jana. Nimeona maybe wapi kulikuwa na tatizo. Unaona? Siwezi sema kuwa mwalimu walikuwa na best teacher ambao naweza sema kuwa mwalimu bora. Lakini kwa wachezaji kuna sehemu ambapo mwalimu anaingia mgeni anajaribu kuweka mbinu zake. Mwalimu anaingia mgeni anajaribu kufanya, mimi nataka style of play yangu iwe hivi. So according na players wale ambao nao katika timu nikiangalia mifumo yote mimi nitaipiga na najiamini kutokana na material ile ambayo ninayo. So kitu ambapo wana Mwanza waliopo kule watarajie tu mchezo mzuri na wawe na imani na timu yao. Maana tunajua hapa mlipo mnasema kuwa mshakuwa na ile percentage kuwa tunapoteza, lakini dakika 90 zitaamua.
Kuna swali lolote labda? Okay.
Labda mwalimu, pongeza kwa mchezo uliopita kuelekea mchezo dhidi ya Young Africa.
Jamani.
Je, kuna pressure yoyote unayo kuelekea mchezo huo dhidi ya Young Africans ambao wametoka kuchukua ubingwa ligi kuu msimu uliopita?
Nasema mimi nawaita mabingwa. Maanake ni timu unaweza sema ni wamechukua mara 4 nafikiri misimu minne. So mimi Yanga nawaita mabingwa. Nafikiri wingi wenyu kuja hapa najua mnajua mnataka kusikia. Mimi sina pressure yoyote. Maanake pressure always nikiweka pressure vijana wangu nitakuwa nawaumiza. Lakini hao wenyewe watakwambia most of the time kwa kambi yetu unaona yani iko kawaida tu. Unaona? Maanake mchezaji most of the time anakuangalia wewe mwalimu. Ukiwa na pressure then unamuua yule. So mimi wachezaji wangu nafikiri mahali walipo kambini wametulia, wanangoja mchezo wa kesho. Leo nafikiri jioni utapata time ya kwenda kwa field uwanja, then tuone kesho itakuwaje. Unaona? Lakini kile nasema kuwa pressure hakuna, pressure zero. Kwangu ni pressure zero.